7 days sober today. I feel amazing. So, nimerealize nimeanza kunona. Everyone has been telling me, "Hey, Mabeta, you're adding weight, unanona." Nadhani wananichocha. Hii trouser nimekaa sana sijaivaa. When I wore it, when I bought it, mi sipendi vitu zinanibana sana. Napenda kitu a bit iko na allowance. Saa hii bana nasikia imeshika mahips, imeshika wa mudhende wa mudhende wa mudhende. Like nimeanza kunona. And I realized when I was drinking, every time somebody brought up rehab, nilikuwa namwambianga, we unaona mtu akienda rehab venye anakujanga amefura, ati huko rehab wanapeangwa madawa zingine zinafurishaga mtu. But now that I'm walking this journey of sobriety, I'm understanding kumbe hii rehab yenye mtu anaendanga 1 month, 2 months, 3 months anatoka amenona, si eti kuna kitu yoyote wanampatianga huko yenye hafai kupatiwa. I think it's a way of the body recovering from itself. Juu when you're drinking alcohol, ni kama mwili unaishock. Alafu you know as alcoholics, we drink, we don't eat. Kama ni kukula unapata msee amekula meal moja per day. So yeah, I'm feeling, yani hata nikisimama hivi na feel nime add weight, na feel nimenona kiaina. And so hiyo reason yenye unajipatia ya kukosa kwenda rehab, ati watu wakienda rehab wanapeangwa madawa wanafura, it is just an excuse that you're making for you to continue drinking. So you have to decide. Kunona nayo itakuja na feel amazing. Two hips, nasikia niko na two hips, nasikia niko na two hips mazee. Hadi nikifanya hivi nasikia nyash ina shake shake. It is an excuse you're making. Make that change mazee. Hebu ona venye nimeanza kukaa ni kama niko na afya jo. Afya imeanza kurudi. Another thing, I don't know, but since I stopped drinking alcohol, I am taking accountability for every shilling that comes in and that goes. Unajua ukiwa mlevi unatumianga tu pesa recklessly au you don't account for shit. Sahii hata nikitoa 10 bob na hesabu, ikiingia 100 na hesabu, nikitumia 130 na hesabu, sijui, I don't know, ama you sober living people wenye mmekuwa mkiishi sober, is this how you take accountability for your money? Mpaka nime notice I'm accounting for each and every shilling. Haya, another thing that I've noticed, sahii nimetoka hivi mboka, nimetoka raundi na kutafuta do. So I met with a friend of mine mwenye tulikuwa tunakunywanga naye pamoja. Pia yeye ni biker, ako na bike, but he's a guy. And he was a bit tipsy, according to nikimwangalia hivi naona ako tipsy. So something went through my mind, nikajiuliza, juu huyu msee tulikuwa tunakunywanga na yeye pombe, mi nalewa naenda home kulala, yeye anamochoa na anapiga kazi. Then something went through my mind, nikajiambia, unajua dem na mwanaume hawana nguvu the same. Definitely, according to biology, mwanaume is stronger. And if a man is stronger, that means a man can consume more alcohol. Maybe a man can consume a stronger drink. So it got me wondering, as a girl, when you're drinking like a guy, unakimbizana na wanaume kukunywa makali, juu si wewe unanunua, unanunuliwa. Do you know it is like causing double harm to your body? Juu saa zile wewe umekunywa kaunti moja na chali akakunywa kaunti moja, niko 100% sure effects are not the same. Kwako zina nini, zina like it, your body gets worked up even more because you are not like on the same level of energy. Like, yani siku hizi najiuliza maswali mingi nikijijibu vitu zenye when you're in active alcoholism ama when you're in an active addiction hauwezi ona. Juu vitu kama hizo when you're drinking uko umekaa kwa bar pale kwa sina tabu huwezi ona. So I want to talk to girls out there who are drinking like men. Msinikujie, sina ubaya, it is just an observation I made. You drink like a man, but ujue your body is not built like a man. Your body is softer, your body is a bit lenient. Jua ni baby girl. So unafaa una treat mwili yako kama baby girl. And me, I'm not here to preach to you nikwambie uache pombe. Lakini si tuachane na makali kwanza. Si hata ukunywe Savanna baby girl, ama ukunywe Guarana, ama ukunywe bia, ama wine.
Sahi mimi, it's not like because I've stopped drinking that I can't buy alcohol for somebody. But if I'm buying alcohol for a girl, sahi siwezi nunulia msichana County. Siwezi nunulia msichana Chrome, siwezi nunulia msichana Gilbey's. Sahi kama wewe ni dem na unataka nikubuyie pombe, Savannah, nini, Gordon's Pink, ile Akan, White Cap, vitu kama hizo soft soft. So anyway, yangu ni observation. So anyway, today I'm 7 days sober. Target is to hit 100 days sober. I'm feeling amazing. I na feel hadi skin yangu imekuwa rejuvenated. Like my skin is getting rejuvenated. I'm drinking a lot of water. I'm trying to detox my kidneys. I'm drinking a lot of fluids. Na feel amazing. Yaani mimi nilikuwa nakunywa pombe, nikiamka naumwa na huku mbutu. Ushai kunywa pombe mpaka ukaumwa na mbutu wewe? Wenye wajui mbutu ni nini, mbutu ni eyebrows. Like you're dehydrated to a point whereby your skin inajivuta tu yenyewe mazee. I'm feeling amazing. I know I look amazing. It's just that you can't smell me. I smell amazing too. Life is amazing bana. I hope I keep it clean. This year I just want to stay sober and clean because this is what I choose to do. And I hope I inspire someone out there who is struggling with alcoholism and drugs and stuff, addiction ya gambling, masturbation, whatever it is that tickles your fancy. I'm not here to judge you. Maybe walk this journey with you. Okay? Anyway, hebu acha kwanza niende Kajaba juu ya hiyo story.